Unazungumza na Mwalimu Ngonile. Mimi ni mwalimu kwa kipindi cha miaka isiyopungua 7. Nimekuwa nikifundisha somo la Kiswahili na kimsingi lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo imetoka mbali sana. Tangu enzi za mkoloni kikiwa kinatumika na nchi hizi tatu chini ya utawala wa Mwingereza. Lakini kabla hata ya Mwingereza, Mjerumani hapa Tanganyika alikitumia sana. Lakini mara baada ya kuondoka Mjerumani, alivyokuja Mwingereza sasa, yeye aliamua kutumia lugha ya Kiswahili katika utawala wake katika nchi hizi zote tatu, nikimaanisha Tanzania kwa wakati ule Tanganyika, Uganda, lakini vivyo hivyo kwa upande wa Kenya. Kwa hiyo katika shughuli zao zote ambazo walikuwa wakizifanya walitumia lugha ya Kiswahili, na hata katika dhana ya usanifishaji wa lugha hii ya Kiswahili, kumbuka kwamba lugha zilizokuwa zikitumika awali zilikuwa ni lugha nyingi kutoka jamii tofauti tofauti. Sasa hata Viswahili vilikuwa ni tofauti. Kulikuwa Kiswahili cha Zanzibar, kulikuwa na Kiswahili cha Uganda, Kenya. Lakini Tanganyika pia Viswahili vilikuwa vingi. Ukiangalia kuna mtu anatoka Masasi, Kiswahili anachozungumza kilikuwa ni tofauti kabisa na Kiswahili cha Mnyakyusa. Unakuta Mnyakyusa alikuwa anazungumza Kiswahili ambacho kimejengeka katika lafudhi ya Kinyakyusa na vipande vingi vya lugha ya Kinyakyusa viliingia kwenye Kiswahili. Kwa vivyo hivyo hata kule Unguja walikuwa wanazungumza Kiswahili, lakini Kiswahili chao bado kilikuwa na lafudhi ya Kiunguja. Sasa baadaye wakaona kwamba walete msawazo katika lugha, ndio pale wakaja na lugha ya Kiswahili ambayo sasa wakaamua kuisanifisha ili jamii zote ziweze kuzingatia Kiswahili kimoja. Kwa hiyo walichagua lahaja moja tu ili iweze kutumika katika kusanifisha lugha zinginezo, na ndipo wakapata Kiswahili kinachotumika mpaka leo hii. Kwa unakuta Waingereza walifanya jitihada kubwa sana, kwa kuwa wao ndio waliosanifisha lugha hii na walifanya vile ili waweze kuhakikisha kwamba utawala wao unaweza kusimama imara. Sasa mara baada ya Waingereza kuondoka, sasa unakuta hata serikali haikuona haja sasa ya kutumia lugha zingine. Mwisho wa siku akajikuta kwamba wanatumia lugha ya Kiswahili katika shughuli zote. Ndio maana sasa tofauti na nchi zinginezo kama Kenya, Uganda, unakuta wao pamoja na kwamba Kiswahili wamekitumia, lakini bado unakuta kwamba kwa upande wa Tanzania Kiswahili kimekuwa na nguvu kubwa sana. Mpaka leo hii unakuta Kiswahili kinatumika katika nafasi nyingi, lakini kule Kenya unakuta kwamba Kiswahili kinatumika lakini kwa kiwango kidogo, japokuwa wote tulikuwa katika uwanja mmoja wa kuanza kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unakuta sasa mpaka sasa Kiswahili kimefika hatua ya juu sana. Lakini Tanzania tukiwa tukiongoza katika matumizi, japokuwa utumiaji wetu sisi unaonekana kwamba tutumii Kiswahili sahihi. Unakuta kwamba katika uwanja wa kimataifa wa Kenya ndo wanajulikana sana, lakini ni fact ukiangalia katika mazingira ya ndani sana unakuta Kiswahili kiko zaidi Tanzania. Waswahili wajanja au wenye lugha ya wajanja wanasema kwamba Kiswahili kilizaliwa Tanganyika, kikakulia Uganda, kikaenda kufia Kenya. Kwa nini walisema hivyo? Walikuwa na maana mpaka wakasema vile. Kwa Kiswahili kiko mbali sana mpaka sasa. Sasa ukiona katika uwanja wa kimataifa unakuta kwamba lugha ya Kiswahili sasa inatumika katika mikutano ya kimataifa. Nenda SADC wanatumia. Napozungumzia SADC nazungumzia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi za kusini. Lakini ukienda kusini pamoja na kati, ila ukienda pia Jumuiya ya Afrika Mashariki, lugha kuu wanatumia katika majadiliano yao ni lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Lakini ukitoka pale Afrika, Jumuiya ya Afrika au Umoja wa Afrika wanatumia lugha ya Kiswahili katika mikutano yao. Lakini mbali zaidi, Umoja wa Mataifa wanatumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Kwa ni lugha ambayo imekuwa ni pana sana. Kwa hata tunapozungumzia habari ya Kiswahili, hatua ya Kiswahili ama siku ya Kiswahili Tanzania, lakini pia na ulimwenguni kwa ujumla, unakuta lugha hii ina nafasi kubwa sana sana sana. Na sio hapa tu, kwa kuwa ukienda Ujerumani lugha hii inatumika sana. Mpaka vyuo vya Ujerumani vinafundisha lugha ya Kiswahili. Na Ujerumani hawajaanza leo kufundisha Kiswahili. Wameanza tangu mwaka 1800 wanafundisha Kiswahili.
Ukitoka pale Uingereza wana vyuo vinafundisha Kiswahili. Na hata vyuo vya ndani hapa unakuta saa hizi ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam unakuta wanatoa degree inayojitegemea kwa ajili ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mtu anatoka huko anakwenda pale kusoma Kiswahili peke yake. Kwa hiyo ni kuashiria kwamba lugha hii imepevuka, ni pana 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 kama ambavyo Kiingereza kipo. Kwa hiyo ni swala la kujivunia lugha hii ya Kiswahili kama lugha adhimu, lugha maalum, lugha kubwa kwa taifa letu la Tanzania na mataifa ya karibu na mataifa ya jirani kwa ujumla. Ndio maana unakuta pale wenzetu Kongo ambao tunazungumzia ni Afrika ya Kati wanazungumza Kiswahili vizuri sana. Kwa hiyo ni lugha ambayo kimsingi tuendelee kujivunia. Hii ni tunu ya taifa letu kwa kweli. Kumbuka ni lugha ambayo inaleta nidhamu katika maisha, kwamba ukisema shikamoo unajua kwamba huyu ni mdogo anamsalimia mkubwa. Lakini lugha zingine hazina mkubwa na mdogo. Ukienda kwenye Kiingereza wanasema baba anasema good morning kwa mtoto na mtoto anasema good morning kwa babake, kuashiria kwamba zinalingana. Kwa kubwa zaidi ni kwamba ni lugha ambayo ni adhimu, lugha ambayo inaleta nafasi kubwa katika jamii zetu. Kwa sasa kinachohitajika ni mkazo tu zaidi katika matumizi ya Kiswahili. Hususan sisi wenyewe pia tunapaswa kujivunia lugha hii. Sisi tukiweza kulinda cha kwetu, nafikiri hata wale wengine ambao wako mbali wanaweza wakahamasika kutumia lugha hii. Kwa hiyo jitihada kubwa zinatakiwa zifanyike. Hata vitabu tuandike vingi ambavyo viko katika lugha ya Kiswahili, tuhamasishe jamii inayotuzunguka kuweza kutumia lugha ya Kiswahili. Tukifanya hivyo tutafika mbali sana sana. Kwa hiyo tukifanya machapisho ya kutosha tutafika tu. Kama nilivyosema, tukiongeza machapisho ya kutosha tutafika. Lakini kama sisi wenyewe tumekuwa wavivu wa kushikilia cha kwetu, bado tutafeli kuweza kufikia hatua ya kuwa na lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Lakini tukiwekeza zaidi katika lugha ya Kiswahili na tukakubaliana kwa pamoja na Watanzania wote wa kuweza kutambua lugha hii ya Kiswahili kwamba ni ya kwao, pasipokuwa na vipingamizi miongoni mwetu sisi Watanzania. Manake kuna kasumba ambayo inaendelea miongoni mwetu sisi wenyewe kwamba mtu anayezungumza Kiswahili si msomi, bali akikutana na yule anayezungumza Kiingereza, basi huyu anayezungumza Kiingereza ni msomi zaidi ya yule anayezungumza Kiswahili. Hii ni kasumba mbovu ambayo inatakiwa kutupiliwa mbali na Watanzania ama Waswahili wenyewe. Kwa mfano mdogo tunaweza kujiuliza, huyu anayesema mtu anayezungumza Kiingereza ndo mtaalamu kule Uingereza kuna katoto kako darasa la pili kanazungumza Kiingereza vizuri sana. Sasa unataka kuniambia kale katoto kanakuzungumza Kiingereza ni zaidi ya huyu Mtanzania ambaye ana degree lakini anashindwa kuzungumza Kiswahili kivilivyo? Kikubwa tujue tu kwamba lugha tunarithi. Kwa hata watoto walioko kule wanarithi lugha hiyo ya Kiingereza, ndio maana wamekuwa wakizungumza Kiswahili Kiingereza vizuri. Kwa hivyo hivyo na sisi tukitilia mkazo katika lugha hii ya Kiswahili, tukawa na machapisho ya kutosha, tukawekeza kiwango cha kutosha, tukaandika vitabu vingi, lugha hii itatumika kufundishia ngazi za sekondari. Lakini kama hatutawekeza kiwango cha kutosha, bado itakuwa ni ndoto kutumia lugha hii kama lugha ya kufundishia. Ila inawezekana kwa kuwa tayari vitabu vingi vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, japo havitoshelezi. Tuongeze jitihada tu, tutafika. Ninaamini tutafika, na lugha hii inaweza kutumika kama lugha ya kufundishia, kwa kuwa sio vyuo vyote vilikuwa vikifundisha lugha ya Kiswahili, lakini kwa sasa vyuo vingi vinafundisha lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Wanafundisha Kiswahili sehemu mbalimbali. Ukienda mahakamani, zamani zile unakuta kwamba ukienda mahakamani kuna baadhi ya kesi ilikuwa ni kwamba ili ziweze kutatuliwa lazima Kiingereza kiweze kutumika, lakini siku hizi unakuta hata machapisho mahakamani yanatumika kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tutafika tu, kwa hiyo inawezekana tukatumia. Kwa kimsingi kubwa zaidi lililopo ni kwamba tuwekeze zaidi katika Kiswahili, tuchapishe machapisho mengi katika lugha ya Kiswahili, tunaweza tukafika hapo ambapo tunapategemea. Nashukuru.